Kwa ajili ya umasikini wa mama ya mke wangu alikufa na yeye akabaki yeye mwenyewe amemwacha katoto kadogo.
Nije nimwelekeze sehemu ambayo wamekamata wahalifu ambao wamelima bangi.
Hadi sasa hizi jeshi la polisi linawashikilia watu watano ambao kimsingi hatua nyingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa.
Ni operesheni ya kubaini, kuondoa na kuteketeza kilimo na biashara ya madawa ya kulevya aina ya bangi, ambapo operesheni hii inafanyika katika kijiji cha Nyanza, kata ya Busegwe, wilayani Butiama. Operesheni hii imefanikiwa kukamata na kuteketeza zaidi ya hekari 6 za mashamba ya bangi.
Na kimsingi tumefika katika kijiji cha Nyanza, kata ya Busegwe, wilaya ya Butiama na mkoa wa Mara. Tumetembelea mashamba yote sita yenye mimea aina ya bangi, na baada ya kuona vielelezo hivi au baada ya kuvishuhudia na kwa mamlaka niliyopewa kisheria, ninatamka rasmi kwamba vielelezo hivi viteketezwe sasa.
Mkuu wa wilaya ya Butiama Moses Kaegere amesema mashamba hayo yamepatikana kutokana na operesheni kali inaendelea wilayani humo yenye lengo la kubaini watuhumiwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya katika wilaya takatifu ya Butiama.
Tumejipanga kama wilaya ya Butiama kuwasaka watu wote wanaoendesha kilimo cha bangi kwenye maeneo ya kawaida na kwenye milima. Niendelee kutoa rai. Jeshi la polisi limejipanga vizuri sana na tutawasaka watu kokote kule waliko. Leo tunao watu watano na wote ambao wanashiriki kulima bangi ndani ya wilaya yetu, wilaya tukufu, wilaya baba taifa, hatutawaacha salama. Tutawakamata na tutawafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
Kaegere amesema jeshi la polisi linaendelea kufanya operesheni za mara kwa mara ili kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na shughuli za kilimo cha bangi wanaacha mara moja.
Kwa namna ambavyo jeshi la polisi limefanya kazi hii vizuri, waendelee kutembelea milima yote ndani ya yetu ya Butiama kuchunguza kama mashamba haya yapo na wakamate wahusika, hatua zichukuliwe. Itakuwa ni njia pekee ya kukomesha kilimo hiki cha bangi kwenye maeneo yetu ya Butiama.
Mpaka sasa jeshi la polisi wilayani Butiama linawashikilia watu watano ambao wamekuwa wakijihusisha na kilimo hicho na wengine kuendelea kutafutwa ili kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa kweli hata mimi siwezi kujua kwamba shida ni nini inafanya wanalima bangi. Na mtu akilima bangi hawezi kuambia kwamba leo nimelima bangi. Mahitaji ni magumu katika kitongoji hiki au kijiji hiki. Lakini kama ingekuwa ni magumu, wote wana kitongoji tungelima bangi. Kwa hiyo inawezekana wao ndio wameona kwamba ni faida kwao kwa ajili ya matumizi yao, sio kwa ajili ya wana kitongoji wote.
Kwa kweli hii bangi mimi silimi. Kijana wangu ndiye alilima baada ya kuona mama yake amekufa. Akasema, nikamkataza, akasema kwa nini? Nikasema ache mambo ya kujihusisha na mambo ya bangi. Yeye akasema sasa uwezo bwana, mama amekufa, tumebaki sisi wawili wenyewe, hata la kufanya tuna hata chakula ni cha kuhemea. Lakini sasa ni kwa ajili ya umasikini wa mama ya mke wangu alikufa na yeye akabaki yeye mwenyewe amemwacha katoto kadogo.
Wowote ambacho kinafanya tunalima hii madawa ya kulevya kwa sababu umaskini. Kama pale nyumbani nipo ni mimi na mzee wangu, mama alishakufa kitambo mno, kwa tupo ni wawili. Kwa hiyo hata hela ile ya sabuni unakuta mpaka inatukosa, ndio maana tunafikia hatua hiyo ya kulima.
Kuvuta bangi.
Bado
Sasa wewe unapolima wewe unazipeleka wapi?
huwa kuna watu wanaitwa pusha, wanatokea kwenye vizinga, hasa kipindi cha samaki zinapokuwa zinakufa sana. Hasa watu wa kwenye maji wao naona kama kitu kama hiki wao ni kitu ambacho kinawasaidia kwa maslahi yao. Sasa wao ndio tuseme sana sana walitupa ushawishi wa kutumia hali kama hii. Wenyewe wakifika tu wanaeleza nini matokeo. Sasa si rahisi kuvikariri. Utaratibu naoona ni kwamba tuache, maana serikali haitaki, na mimi nitakuwa ni mmojawapo wa kuacha moja kwa moja na kushawishi vijana kwa wazee wanaoshiriki. Tutaacha utaratibu huo kwa kweli.
Ni mwendelezo wa operesheni ya kuteketeza mashamba ya madawa ya kulevya kutoka hapa katika kijiji cha Nyanza wilayani Butiama mkoani Mara. Jina langu ni Gabon Mariba na hii ni Wasafi TV.